Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kuweza kutujalia afya njema na uzima na sote kukutana hapa tukiwa wazima na wenye afya tele. Lakini pili, nitumie nafasi adhimu kumpongeza sana mwenyekiti na wajumbe wa kamati ya maandalizi kwa maandalizi mazuri ya maadhimisho haya. Vile vile nawapongeza wataalamu wa tiba asili kutoka mikoani ambao wamesafiri mwendo mrefu na kufika hapa jijini Dodoma kuadhimisha wiki hii muhimu katika kuendeleza huduma zetu za tiba asili nchini. Hongereni sana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alialikwa kuwa mgeni rasmi siku hii ya leo, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa alimtuma Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, lakini naye pia kutokana na majukumu mengine ya kitaifa amenituma mimi nije kumwakilisha. Sambamba na kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, amenituma pia niwaletee salamu zake na anawapongeza sana kwa jitihada zenu za kukuza na kuendeleza tiba asili kwa ajili ya kuboresha afya za Watanzania. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, tiba asili ni mfumo wa kurejesha au kuboresha afya unaotumia mbinu, mimea, virutubisho, vyakula au mazoea ya kiasili yaliyorithishwa kutoka kizazi hadi kizazi. Tiba hii inaakisi maarifa ya muda mrefu ya jamii zetu kuhusu mimea tiba, lishe, mazoea ya kiafya na njia za asili za kuongeza kinga ya mwili. Tiba asili, ndugu wananchi na wageni waalikwa, ina faida nyingi sana, ikiwemo upatikanaji rahisi na gharama nafuu, kulinda utamaduni na urithi wa jadi, kuchangia katika kuendeleza viwanda vidogo, kuongeza ajira, kuongeza mapato ya kaya na kupunguza utegemezi mkubwa wa dawa za kisasa kwa maradhi mbalimbali. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kutokana na mchango mkubwa wa tiba asili katika kuboresha afya ya jamii na kuongeza tija ya kiuchumi nchini, serikali itaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha utafiti, ubora na usalama wa tiba hizi unazingatiwa ili kuongeza mchango wake kwenye maendeleo ya taifa letu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, tumeona kwamba sisi kama serikali, tiba asili ina nafasi ya kipekee katika historia ya afya na utamaduni kwa taifa letu. Kwa vizazi vingi, tiba hii imekuwa chanzo kikuu cha huduma ya afya kwa Watanzania. Kwa kutambua umuhimu huo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechukua hatua madhubuti za kuimarisha tiba asili kwa kuandaa sera, kufanya tafiti na kuweka mifumo ya usimamizi na udhibiti wa huduma za tiba asili. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, maadhimisho ya mwaka huu yanakuja wakati serikali inaendelea kuimarisha juhudi za kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za afya kwa wananchi wote. Nitumie nafasi hii kuipongeza Wizara ya Afya, Baraza la Tiba Asili, taasisi za utafiti na wataalamu wote wa tiba asili kwa juhudi zenu za kuendeleza tiba asili kwa kuzingatia usalama, viwango vya kitaalamu na maadili ya fani hii muhimu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, ninawapongeza sana waandaji wa maadhimisho ya wiki ya tiba asili kwa kuunganisha maadhimisho haya na kongamano la 4 la kisayansi la tiba asili. Kitendo cha kuunganisha maadhimisho haya Na kongamano la kisayansi ni hatua muhimu inayolinganisha tiba asili na sayansi. Hatua hii, ndugu wananchi na wageni waalikwa, inatoa fursa ya watu kujifunza, inatoa fursa ya kuchochea uvumbuzi na kuendeleza tiba asili nchini na duniani kote. Ndugu wananchi, maadhimisho ya wiki ya tiba asili ni jukwaa muhimu la kutafakari tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Tumeshuhudia maendeleo makubwa kutoka matumizi ya dawa zisizo na ubora wa kutosha hadi sasa ambapo usindikaji, uwekaji lebo na ufungashaji vinafanyika kwa viwango vya kitaalamu. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, sekta ya afya ni muhimu katika kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo na kuchangia kuongezeka kwa kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kutokana na umuhimu huo, serikali imeendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya kutolea huduma za afya, kuweka mazingira ya uwezeshi kwa sekta binafsi kutoa huduma, kuongeza dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma za afya, pamoja na kuimarisha huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, jitihada za serikali zimewezesha kupatikana kwa mafanikio mbalimbali ikiwemo haya yafuatayo: kuongezeka kwa vituo vya kutolea huduma za afya kutoka vituo 8783 mwaka 2020 hadi kufikia vituo 12,846 mwaka huu wa 2025. Na hii ni sawa na ongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya 4,063. Ongezeko hilo, ndugu wananchi, limesogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, ambapo hadi sasa asilimia 75 ya wananchi wanapata huduma za afya ndani ya kilomita 5 ya maeneo wanayoishi. Lakini pia kuimarisha upatikanaji wa huduma za uchunguzi kwa kununua vifaa tiba vya uchunguzi ambavyo vinapatikana kuanzia ngazi ya hospitali ya taifa hadi hospitali za rufaa za mikoa na halmashauri. Kwa mfano, sasa hivi kuna MRI 13, hapo nyuma tulikuwa na 7. CT scan kutoka 13 mpaka sasa hivi tumefikia CT scan ziko 45. Digital X-ray sasa hivi ziko 491, zilikuwa 147, na ultrasound sasa hivi zimefikia 970 kutoka 470 tulizokuwa nazo hapo awali. Ndugu wananchi, serikali imepiga hatua kubwa katika kuendeleza tiba asili kwa kuwekeza kwenye tafiti za kisayansi, mafunzo ya wataalamu na ujenzi wa viwanda. Taasisi zetu zimeimarika na sasa zinafanya kazi kwa kuzingatia ubora na usalama wa tiba. Yapo mafanikio mengi katika sekta hii ya tiba asili na nitumie fursa hii kutaja machache kama ifuatavyo. Moja, hadi sasa dawa 42 zimefanyiwa utafiti wa awali wa usalama na zile zilizokidhi vigezo zimeingizwa kwenye huduma za hospitali za serikali za mikoa 14. Hatua hii, ndugu wananchi, imeimarisha uhalali wa tiba asili katika mfumo rasmi wa afya nchini. Lakini pili, kiwanda cha kisasa cha kuzalisha dawa za tiba asili cha Nimri Mabibo kimekamilika na mashine 39 zimesimikwa. Kiwanda hiki cha Nimri Mabibo kitazalisha dawa zenye ubora unaokubalika ndani na nje nchi na hivyo kuongeza ushindani wa bidhaa zetu kimataifa. Lakini tatu, sekta ya tiba asili sasa imekuwa chanzo cha ajira kupitia kilimo cha miti dawa, usafirishaji wa malighafi, uendeshaji wa viwanda, biashara na hata utalii wa tiba asili, hivyo kuchangia ukuaji wa uchumi wa viwanda na pato la taifa kwa ujumla.
Lakini nne, tiba asili inachangia kupunguza gharama za matibabu, kuongeza upatikanaji wa huduma na kuunga mkono azma ya afya kwa watu wote. Hivyo hiyo inapelekea kuunga mkono dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 ambayo pamoja na mambo mengine imeweka afya bora kuwa msingi wa maendeleo ya watu. Lakini tano, huduma jumuishi za tiba asili zimeanzishwa katika hospitali za rufaa na mikoa 14. Wagonjwa sasa, ndugu wananchi, wanaweza kuchagua tiba asili, tiba za kisasa au zote mbili kwa pamoja baada ya uchunguzi wa kitaalamu na ushauri wa daktari. Sita, serikali imesajili zaidi ya wataalamu 64,000 wa tiba asili, vituo 2100 vya huduma na viwanda 75 vya kuzalisha dawa. Hatua hii inaimarisha ubora wa huduma na kuongeza mchango wa sekta hii muhimu kwenye taifa letu. Lakini saba, kitabu cha miti dawa 100 ya kipaumbele kimeandaliwa ili kuhakikisha uendelevu wa malighafi. Halmashauri zimetakiwa kutenga mashamba ya miti dawa, na hatua hii itapelekea